Tami ndilo jina halisi la biashara katika eneo la Kibra, Soweto. Hapa ndipo mfanyabiashara Lucy hujikuna ili ajipatie riziki yake ya kila siku. Si tu riziki, biashara yake anuwai imeinufaisha jamii na kuipa tena mwao mpya nyusoni mwao.
Jina langu ni Lucy Omondi, mfanyabiashara hapa Soweto. Tunauza peanut butter, njugu karanga, asali na tuna purify maji. So biashara yetu ina promote healthy living na decent living. Na healthy living ni hiyo tumekuwa tukipatia watoto wetu footballers chakula healthy after trainings na maybe kama wako na games. And then now we have a new project ya sanitation. My coworker anaweza waambia more about it.
Okay, kwa majina mi naitwa Milton Okello. Hapa mtaani wananiita Kunta. Under Yummy Tummy mi ndo na deal na inventory. So through Yummy Tummy tumepata kuanza project ya cleaning mtaa tu hapa hivi. So tuna encourage wasee na pia sisi tuko involved ku make mtaa kuwe safi juu hii ndo place tumegrow. So ni poa tukigive back to them juu hapa ndo tumekuwa brought up. So through Yummy Tummy tuna provide hiyo cleaning through Live Great Foundation.
Kile ilinifanya nianze hii biashara ni kutaka kukua independent, and of course when you have more you can give out more. So nilichagua peanut butter kwa sababu iko na unlimited growth potential. So some of the sacrifices I have to put in place ndo tufike at least hapa kule sahi tuko, considering we're coming from so far, zero machine, sahi tuko na four machines. Hiyo ina include hours of working late, working alone, kukosana na watu, sometimes very close people who are very close to you, mnakosana nao kwa sababu ya biashara, because now when you're focused unakaa ni kama unawanyima attention yako ama unawalenga. Customers wetu ni kila mtu because sisi number one tuna promote healthy living. Tungependa sana watoto na wase wenye wako employed in the office life 9 to 5 wakuwe our biggest niche of customers. Unaona, watoto wadogo na au wenye wako too busy in their life. So far customers tumekuwa nao ni wenye tumeenda kujitafutia, tuenda kuuza word of mouth, one on one, tunawapea samples, na wengine ni referrals. This is a personal reason. I am a single mom and I know their struggles. So, and then also my mom is a widow. I have seen the struggles growing up with a widow mom. So this is my priority of employment. We make more sales, we make more money, we employ single ladies na wenye ni widows. Actually, we need manpower, si ndio? Sisi hatutainua hizo vitu nzito nzito tukifanya job. So of course wanaume hawako ruled out. Delivery person wetu ni mwanaume. Tuko na two other men wa kutusaidia kupika, kununua mavitu, kubeba hizi maji. Challenges ni customers kosa kulipa, scarcity in the market. Like one month ago hakukuwa na njugu kwa soko, unaenda kununua hakuna njugu, na client anataka product hauna, na ukienda kwa soko hakuna njugu. Maji tunauza mostly around Kibra kwa sababu we know tunawapatia good prices na tunajua maji ya huku sometimes si safi, because now we are giving them a personal guarantee, hii maji ni safi. So kwa maji hao ndo our biggest clients, but we on order tuna deliver anywhere. Naweza waambia find something that you're passionate about, because sometimes haitakuwa ukienda hustle yoyote hauna do. Kama mimi nauza peanut butter, sometimes sales ziko chini, unaona, but I really enjoy making this product for you people. So unaona, hata kama sijauza I will still push na push tu na kuja something that will make you keep going. Find something that you like na uendelee tu kuifanya polepole, believing in yourself and in the process, because at the end of the day hakuna kitu inakuja rahisi.
Imekuwa safari, imekuwa ndoto, zaidi mno imekuwa jitihada ya Lucy kufanya biashara ya Yummy Tummy. Kama Lucy aliweza kumudu kufanya biashara yake ya Yummy Tummy, ni kipi ambacho pia nawe mtazamaji itakuwa vigumu kushinda? Usiishi maisha ya ndoto yako. Basi tayari yeye anaishi maisha ya ndoto yake na kufungua biashara ya Yummy Tummy. Basi nawe unaweza kuifungua biashara yako, unaweza kufanya maisha ya ndoto yako kuwa halisi. Nimekuwa wako Nakpil Nehemiah.